Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kukujuza yale yaliyokuwa mazuri na makubwa zaidi, na haswa unapomuona Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, basi bila shaka unajua kabisa lipo jambo kubwa linakuja mbele yako, na haswa lenye tija, faida kadhalika na kuleta faraja katika hali namna moja ama nyingine. Na kabla ya kwenda huko, basi moja kwa moja tupeleke salamu na kisha, je, leo tutakwenda kuangalia, je, ni kipindi gani kiko mbele yetu, mimi pamoja nawe, ili tuweze kunufaika nacho kutokana na namna ambavyo kitakavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko safi kabisa kwa lengo la kutujuza yaliyokuwa mazuri. Kumbuka kwamba kipindi chetu hewani ni mashehe zetu wamepoteza nguvu za asili. Sasa je, ni namna gani tunaweza tukafanya ili mashehe zetu warudishe nguvu zao za asili ambazo kwa zamani ilikuwa watu ni vigumu sana kuweza kumchezea shekhe. Wachawi kwenda kwa shekhe ilikuwa haiwezekani. Kadhalika mwizi kwenda kumwibia shekhe ilikuwa kwa zamani ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekaniki. Lakini isitoshe jambazi kwenda katika nyumba ya shekhe na kuleta madhara mbalimbali ilikuwa haiwezekani. Kwa nini sasa shekhe anaweza kushikwa mgwiji, anasimamia vidole ndo anatembezwa shekhe? Hii ni nini? Na tatizo, chanzo cha mambo ni nini? Hapa tuna Daktari Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kutazama, je, kwa nini mashehe wa sasa 90% wamepoteza nguvu za asili ambazo zilikuwa zinafanya makubwa na miujiza mikubwa kwa mashehe zetu ambao watangulia, ikiwa sasa ndio nasemekana utandawazi umekuwa mkubwa, mashehe wengi wamekuwa na ilmu kubwa. Kwa nini za ilmu kubwa? Ndiyo mashehe wamezidi kuwa dhaifu na wamepoteza kabisa zile nguvu ambazo tunazitaraji mashehe zetu wawe ni ngao zetu. Tunalo swali tutapeleka kwa Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha mimi na wewe tutaendelea kuvuna faida ambazo kutoka kwake na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tunajua kwamba zamani mashehe zetu walikuwa na nguvu za ajabu sana, na haswa katika kufanya aksheni, matukio ya haraka zaidi, na mashehe zetu walihofiwa na kuogopwa sana na watu ambao ni wabaya wabaya, tukiwemo wachawi, wezi, majambazi, hata chombo cha dola wakati mwingine ulikuwa inafika mahala wanakwenda kwa heshima na nidhamu kwa shekhe.
Yalla yalla. Sahih. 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 Kosher.
Sasa swali langu liko hapa. Je, kwa nini mashehe wa sasa 90% wamepoteza ile nguvu, ile power, lakini kadhalika wamepoteza ule uwezo wa kufanya matukio na yakawa kwa wakati?
Ndio. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hakika kabisa na ni kweli isiyopingika, Mashekhe 90% kama sio 95 wamepoteza nguvu za asli katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Na sababu kubwa iliyopelekea mashekhe kupoteza nguvu za asli ni sababu ya uwepo wa kundi ambalo bila shaka kundi hilo limejinasibishia Uislamu zaidi kuliko wengine katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Maana yake Mayahudi waliona nguvu asili za Waislamu namna zilivyo, ya kwamba Muislamu kauli yake ina pawa na ina nguvu, akisema tukio linatokea.
Naam. Nakuwa.
Lakini kadhalika Muislamu akisema ananyanyua mikono akasema ya Rab, Mwenyezi Mungu fulani amenifanyia kadha, mambo yanajibu pale pale.
Naam.
Kwa hiyo wakaona hawa Mayahudi ya kwamba Waislamu wana pawa za asili yao kutokana na uzuri na umakini wa kitabu chao kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo walichokifanya hawa mabwana ni kupandikiza kundi la watu ndani ya Uislamu waanze kuzipiga vita zile ilmu ambazo zenye aksheni ya hapo kwa hapo, ili kuondosha zile nguvu za asli, alafu kisha sasa wao waweze kututawala vizuri katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
We al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na ndugu yangu ambaye anayetufuatilia mtakuwa mashahidi.
Naam. Naam.
Wakati Marekani anataka kwenda kumvamia Saddam Hussein pale Iraq, alichokifanya, jambo la kwanza kabisa aliyofanya ni kutuma watu wake wakaenda pale Iraqi.
Naam. Naam.
Katika matukio waliofanya ni kuchukua yale mabomu yote ambayo walihisi kwamba ni matatizo yakaangamizwa kwanza.
Naam.
Saddam Hussein akiwa anadhani ya kwamba baada ya kuangamizwa yale mabomu uhasama utakuwa umekwisha.
Naam.
Kumbe alichokifanya Marekani ni kuangamiza yale mabomu, na akajua kwa hali hii tuishaangamiza haya, huyu tayari nguvu yake imeshakuwa dhaifu. Akaleta jeshi pale akampiga Saddam Hussein katika mazingira kama haya.
Naam.
Hivi hivi ndivyo ambavyo Mayahudi walivyofanya, wamejichomeka katika dini. Kisha baada ya kujichomeka katika dini, yale yote ambayo yenye aksheni wakaanza kuyapiga vita na kuyapa majina mabaya mabaya, na yakapandikizwa katika vichwa vya watu kwamba haya ni mabaya, hayafai, na watu wakapokea hivyo.
Naam.
Baada ya kupokea hivyo, sasa tumekuwa ni watu ambao hatuna nguvu. Mfate huyo ambaye anasema yeye ndiye mcha Mungu, anaishi katika haki, anaishi vile ambavyo walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwambie niombee dua mambo yangu yawe, uone kinachotokea. Zitaombwa dua na hamna lolote linalotokea. Sasa swali najiuliza, hii inakuwaje katika mazingira kama haya? Ni kweli ndio mcha Mungu huyu kweli? Huyu ni kweli huyu yupo katika haki kwa mtindo huyu?
Hapana.
Ilitakiwa tuone sasa akifanya jambo linatiki, na sasa huyu kweli yupo katika haki, lakini kila anavyofanya hamna kinachokuwa. Sasa huyu inakuwaje? Maana yake tumechezewa mchezo wa sungura na fisi, tumechezewa mchezo wa namna hiyo, na sisi tukajikuta tumeingia katika mtego wa hali za namna hiyo.
Fisi.
Kwa mfano leo, sio ajabu apatikane nyumba ya shekhe, tena shekhe katika wale ambao anasema anaishi vile walivyoishi masahaba, ataingia mchawi, ataroga anavyojisikia kuroga.
Naam. Kuroga.
Tena inawezekana hata akamchukua shekhe mwenyewe akamfanya vibaya na akatoka akaenda zake kufanya majambo yake. Mtu wa sunna huyo anasimama vizuri katika zile sunna.
Sunna.
Unaona balaa jinsi linavyokuwa.
Naam.
Hizi ni kwa sababu tumeacha zile nguvu asli za Kiislamu. Hapa sasa mimi nataka nitoe darsa kidogo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, na naomba ndugu zangu waamke, waamke kabisa. Hii Qur'ani ina taratibu zake.
Naam.
Yaani Qur'ani ukitaka ufanye iwe kinga, lakini kisomo unachosoma ndio kile cha kusalishia, umefeli.
Naam.
Mambo hayawezi kwenda hivyo hata siku moja. Lakini kadhalika ukataka kwamba Qur'ani kwa namna ilivyo, kwa maana namna ilivyo katika mfumo wa tiba, Ukafanya utaratibu wa tiba katika wakati wa kuswalishia, umefeli vile vile.
Swali.
Maanake kila kitu kina turki zake. Tatizo lililokuwa kubwa ni watu kutojua ilmu ya Qur'ani katika masala ya ilaji ya matibabu, ilmu ya Qur'ani kwa kinga inafanywaje, ilmu ya Qur'ani kwa kusalishia tunafanya, yani sisi tunachanganya visomo vya kusalishia ndio hivyo hivyo visomo vya kinga.
Vya
Hii si ajabu hii. Sasa ndio watu wengi tupo katika mazingira kama haya. Tena cha ajabu kinachoshangaza, kabla sijaingia katika darasa yangu ya muda mfupi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu anachukua simu yake anaweka sharit, au anachukua simu yake anafungua sauti ya Qur'an.
Naam. Naam.
Qur'ani ile inasoma Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho, usiku mzima kaweka ndani kwake inasoma Qur'an.
Naam.
Kumbuka kinachosoma hiyo Qur'an ni nini? Ni simu. Lakini inasoma hiyo Qur'an usiku kucha mwanzo mpaka mwisho, eti lengo lake anaziwia nini? Wachawi wasiingie kwa Qur'ani inayosomwa katika simu yake, yeye kalala fofofo.
Simu yake.
Naona vituko hivi. Yaani hivi ni vichekesho.
Subhanallah.
Alafu na yeye anaamini hii ndio sunna alivyokuwa akifanya Mtume. Wapi Mtume alifanya vitendo vya hali ya namna hiyo? Wallahi, aiwa.
Wallahi shehe, hapo umenikumbusha kitu kimoja hatari sana. Sisi tulikuwa na jamaa yetu bwana, tunakaa naye tunasoma soma, ikifika usiku yeye ni mvivu sana katika baadhi ya nyakati.
Tayib.
Sasa anasema tu bwana, mkiomba mtaniombea kama siku zingine mnavyoomba nyie, na mimi nipitie humo humo. Sasa vitu ambavyo
Yaani hiyo ni sawa na al-akhi, aje mtu achukue picha ya simba, kachora picha ya simba kabandika pale kwenye mlango wake, alafu anaamini kabisa kwa picha ile kwamba yule simba atakuwa anamlinda yeye akiwa ndani amelala.
naam.
Yaani huu ni zaidi ya wazimu ujue. Maana yake picha ya simba ikulinde wewe, inawezekana wapi?
Haiwezekani.
Sasa ndio vitu vya namna hiyo. Mtu kachukua Qur'ani kaweka Suratul Baqara, kaplay simu yake Suratul Baqara inapiga usiku kucha, ana imani kabisa kwamba kupiga Suratul Baqara mchawi haji. Hii inaingia akilini kweli? Kuna vitu vingine vinachekesha. Haya, hiyo Suratul Baqara, huyo aliyesoma hiyo Suratul Baqara kaisoma kwa hisabu za nani? Hilo swali la kwanza.
Naam.
Lakini kadhalika hiyo Suratul Baqara imesomwa kwa mtindo wa kufanyaje?
Ya kuswali
Kusalishia? Au hiyo Suratul Baqara imesomwa kwa mtindo gani?
wa tiba
Wa kinga? Au imesomwa kwa mtindo wa hali ya namna gani?
gani?
Hapo ndo swala la kujiuliza katika mazingira kama. Lakini kama kusoma soma tu bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Tena wakati mwingine inawezekana msomaji hata umjui na hujawahi kumuona, unasikia tu sauti yake basi ndio unaweka usiku kucha, mchawi asiingie kuroga.
Napenda tu.
Hebu tuacheni haya mambo, tusome fani kwa maana ya fani na tufanye vitu kwa maana ya fani. Sasa mimi natoa ilmu ndogo sana kwako wewe ndugu yangu, ambazo hizi zimepotezewa sana, tukajikuta ni watu ambao tumekuwa hatuna nguvu za asli. Wakati tulikuwa na nguvu za asli, mchawi kuingia katika nyumba ya shekhe ilikuwa ni ngumu sana. Mwizi kuingia katika nyumba ya shekhe ilikuwa ni vigumu sana. Jambazi kuingia katika nyumba ya shekhe ilikuwa ni vigumu sana, na wengine wengi wabaya wabaya, hata manyoka haya majoka kuingia katika majumba ya shekhe, nge hawa, ilikuwa kidogo ni vigumu. Lakini sasa hivi ni ndo maskani yani. Hii ni hatari sana.
Ndo maskani.
Allah ajalie kila la kheri. Mimi nataka nitoe ilmu kidogo hapa.
Allahumma amin. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika masala ya maalumati haya kuna vitu vinavyoitwa al-ilmu al-mujarrabat au al-ilmu tajribia.
Naam. Naam.
Kwa maana kuna ilmu maalum ambayo inatakiwa watu wafanye majaribio. Ukisikia al-mujarrabat, maana yake ni yale ambayo yamefanyiwa majaribio yakaleta manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Sasa basi, nataka tuone namna gani tunaweza kumkamata mwizi akiingia nyumbani kwako. Yani kaingia alafu haoni mlango wa kutokea, au kaingia jambazi alafu haoni mlango wa kutokea, au kaingia mchawi na asione mlango wa kutokea.
Wa kutokea. Wa kutokea.
Nguvu asli tulizokuwa nazo Waislamu, sasa tutumie mambo Kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jambo ambalo unaweza ukalifanya, kuna majumba yametawaliwa na vitu vinavyoitwa ataqatu salbia. Tunapozungumza ataqatu salbia, maana yake ni magnetic ambazo zinavuta na kuleta aina ya matatizo ya aina mbalimbali ndani ya majumba yetu. Yaani katika nyumba yako kukiwa na taqatul ijabia, maana yake ndani ya nyumba hiyo akiingia mwizi hatoki.
Naam.
Lakini ndani ya nyumba yako kukiwa na taqatul ijabia, akiingia mchawi katika nyumba yako hatoki. Na ndani ya nyumba yako kukiwa na taqatul ijabia, akiingia mwizi au jambazi ndani ya nyumba yako hatoki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ila yote haya yafanywe kwa maarifa na sio kwa kubahatisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Nataka nitoe dalili kwanza ya majumba ambayo tayari yameshasibiwa na taqatu salbia, magnetic ambazo zina hatari ya kuvuta kila lilokuwa baya kuingia ndani ya nyumba yako. Kwa mfano, kunapokuwa na taqatun al-ijabia tataaradu kathiran lishuuri bilkhumul, utaona ndani ya nyumba hiyo watu wanaoishi ndani ya nyumba ambayo ina taqatu salbia, mara kadhaa utawaona ni watu ambao hata wakilala wakiamka miili yao inakuwa imechoka sana, wanajisikia uvivu mkali sana.
Naam.
Hii ni taqatu asalbia, na mara kadhaa inatokana na vitu vinavyoitwa hamazatu shaitan, zile vurugu za kishetani zinazovuta mabaya mabaya hapo katika nyumba, katika hali ya aina moja au nyingine.
Asalbia.
Lakini miongoni mwa majumba ambayo utaona katika hali ya namna hiyo, watakthuru lkhilafatu bilmanzili, bila shaka na tofauti zitakuwa nyingi pale nyumbani. Yani watoto kwa watoto watakuwa wanagombana sana, wazazi kwa wazazi watakuwa wanagombana sana, wazazi na watoto wao watakuwa wanagombana sana. Yani watu wa nyumbani hapo patakuwa hakuna amani ya kudumu kwa sababu ya ataqatu asalbia, kwa maana kuwa na magnetic ambayo kazi yake ni kuvuta yale mabaya mabaya katika mazingira kama haya.
Asalbia.
Lakini kadhalika tunasema al-amru alladhi qad yatasabbabu fil ahyan ila tahawuli alhayati ila jahimin yasubu alaishu fihi, jambo ambalo kama nyumbani kwako kutakuwa na magnetic salbia, maana yake hii itapelekea kwa huyu mwanadamu ndani ya nyumba hiyo maisha yatabadilika na kuwa ni moto unaowaka ndani ya nyumba hiyo. Lakini kadhalika jambo ambalo litakalopelekea maisha kuwa magumu ndani ya nyumba hiyo. Iwapo nyumba yako itakuwa na ataqatu salbia, ndio utaona maisha yanabadilika, yanakuwa magumu. Lakini kadhalika ndani ya nyumba hiyo maelewano na mahusiano yanakuwa magumu. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nguvu zetu za asili sasa nataka nitoe maalumati ziweze kurejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa kullu dhalika yarji'u liintishari taqati salbiyati bilmanzili allati tuathiru ala sayri alhayati bisuratiha tabiiya, hali ambayo tunasema na yote hayo yanaweza yakasababishwa ndani ya nyumba kwa sababu pana ile taka energy, mifumo ya kiumeme wenye kuvuta mabaya mabaya tu na kukimbiza yale yaliyo mazuri katika hali ya aina moja au nyingine. Allati tuathiru ala sairi alhaya, ndio mambo ambayo huwa yanaharibu mwenendo wa maisha ya hawa wanadamu, lakini tena bisuratin tabiia, katika hali ambayo ya kawaida, katika hali ya aina moja au nyingine. Haya sasa, matukio kama yatakuwa ndani ya nyumba yako yataathiri kuanzia hapo nyumbani tu, sawaan fil amali au alaqat, ni sawasawa ikiwa kama nyumba yako ina magnetic hii ambayo inaitwa salbia, basi bila shaka ndiyo ile ambayo itaanzia hapo nyumbani na kwenda kuharibu kazini pia.
Na hata mahusiano yako pia yatavurugika. Tena al-usria, mahusiano ya kifamilia, au taamuli maa al-asdiqa, au muamala baina yako wewe na marafiki zako, utaona mambo yanavurugika, mambo yanaharibika. Hizi ni miongoni mwa adila au dalili chache zinazokujuza ya kwamba inawezekana nyumba yako ina taqatun asalbia, kwa maana ina energy au magnetic ambayo bila shaka kazi yake ni kuvuta yaliyo mabaya mabaya. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akatufunza tunapoingia khalai, kuna maneno tuseme, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Wal khaba'ith.
Hizi ndio magnetic ambazo zinazovuta vitu vibaya vibaya.
Vibaya.
Na bahati nzuri sasa siku hizi majumba yetu yanavyo hivyo vyoo ndani kabisa ya majumba yenyewe.
Naam.
Kwa mazingira kama haya sasa, magnetic hizi tunawezekana tukawa nazo tu katika majumba yetu, balaa likawa linaendelea katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah, ukitaka katika nyumba yako, jambazi akija haioni, mwizi akija haoni, mchawi akija haoni, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na akiona akiingia haoni pa kutokea. Basi kinachotakiwa ufanye, fanya hivi. Jambo la kwanza kabisa, lazima uchukue chumvi, almilhu, chumvi alkhashin.
Naam.
Tunaposema hii chumvi ina nini? Kimaarifa, hii chumvi ina vitu vinavyoitwa ataqatul ijabia, ina taqa magnetic ambayo kanuni ya magnetic hiyo ni kuvunja na kuondosha taqatu salbia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Chukua chumvi, weka katika maji au yenyewe namna ilivyo, mwagia pale katika nyumba yako. Lakini chumvi ya namna gani? Chumvi hii lazima uisomee kwanza Suratu Yasini, na hii Suratu Yasini ni sura ambayo ina vitu vinavyoita ataqatul ijabia. Sasa taqatul ijabia unapoisomea katika chumvi yenye taqatul ijabia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sauti inavyotoka wakati chumvi umeishika au ipo katika chombo, unasoma Suratu Yasin, sauti inapotoka inabeba vitu vinavyoitwa ataqatul ijabia, inabeba magnetic ile ya ijabia, ambayo magnetic ya ijabia ina tabia ya kufukuza kila kilicho kibaya au kukiatamia ili uweze kukibaini kile kibaya katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine.
Haya walikuwa wakifanya wazee wetu zamani, na yalikuwa yakileta result na matokeo mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuliko kuchukua simu yako au redio yako au TV yako eti umefungulia Suratul Baqara ikulinde kutokana na bana. Suratul Baqara imesomwa katika mfumo wa kusalishia mzee, sio katika mfumo wa kinga katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hii chumvi sasa, baada ya kuisomea unaimwagia pale, na ukitaka kujua kama ina taqatun ijabia, chukua chumvi mwaga katika sehemu ambapo kuna nzi wengi, uone kama watakuja pale mahala, kwa sababu ile ni taqatul ijabia na nzi wana taqatu salbia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hawawezi kusogea pale mahala, kwa sababu ni magnetic mbili zinazokataana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima uwe na maalumati, hapa nifanye nini, na sio kila nyumba maana yake inasomwa Suratu Yasini na chumvi. Hapa ndo penye maalumati. Ndio maana tukasema bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nguvu asili za Waislamu zimevurugwa na baadhi ya watu waliojitia Uislamu sana na wakawapa wengine batil, wao ndio wapo katika haki katika mazingira kama haya. Turudini katika nguvu zetu za asli, kwa sababu hapo hakuna shirki wala hakuna kufuru. Maana siku hizi shirki ni mtu yale mambo anayowaza mwenyewe kichwani mwake kwamba huyu atakuwa anategemea chumvi.
Akiona jambo hili.
Hivi inaingia akilini kwamba huyu Muislamu au anategemea chumvi?
Hapana.
Yaani ni ujinga wa hali ya juu. Cha msingi hizi ni min asbab, katika zile sababu, na wataalamu wanasema katika hali ya namna hii mujarrabat, vitu vilivyofanyiwa Majaribio havipingwi kwa mujibu wa sheria namna ilivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa chumvi na nyumba yako na suratu Yasini au sura nyingine inafanywaje? Ni kusoma tu hivyo hivyo? La, ina taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zinakwendaje? Kipindi kinachokuja takwambia sasa chumvi namna inavyoweza kufanya. Hii chumvi Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan ina uwezo wa kuondosha maradhi mazito kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa mfano, natoa mfano wa mwisho hapa. Kuna mtu mimi nimewahi kuona amesumbuka sana katika hospitali nyingi, maradhi anayotibiwa mara anaonekana ana kansa, imekaa siku mbili tatu, mara inaonekana figo zimefeli, mara siku mbili tatu anaonekana mtu maini ana matatizo.
Naam.
Basi yale maradhi mazito mazito yote yameonekana upande wake. Kaisha angaika katika hospitali nyingi, kaenda mpaka India huko, karejea hapa kwetu, hali imekuwa bado ni mbaya sana. Basi mtu mmoja akasema, hebu tuende kwanza kwa Sheikh Diwan, tunaweza labda tukapata ufumbuzi wa hili jambo. Wakaja, kitendo cha kumuona yule mtu, unajua kuna alamat ambazo zinaweza kubaini huyu mtu kahusudiwa.
Naam.
Kimtazama tu hivi mtu unabaini, zipo alamat, kuna alama 17 kwa jicho la kawaida tu ukimuona unajua basi huyu mtu kahusudiwa. Sasa tufanye nini? Tukawaambia kuna vifaa vya aina tatu vinatakiwa, ikiwemo chumvi, lakini kadhalika kuna vifaa vya aina mbili nitavisema katika darsa lijalo insha Allah biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Basi tukafanya pale ataqa kutazama, tukamkuta mtu huyu ana yani salbi ni nyingi sana katika mwili wake kuliko ijab. Kwa hiyo tukafanya taratibu zile za al-ijabia, wallahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu yule alisimama pale pale na akasema nasikia mwili wangu umepata nguvu muda ule ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah akamnusuru katika maradhi mpaka hivi tunavyosema yupo na anaendelea kazini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah azidi kumpa afya yeye pamoja nasi kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin.
Sasa wewe ukikaa, kwa maana Qur'ani kazi yake ni kusoma tu bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Mzee, hiyo ni kwa ajili ya kuswalishia.
Iwe kinga.
Kwa ajili ya matibabu kuna vitu huwa vinaingia pale, ndiyo utaratibu namna ulivyo.
Naam. Ulivyo.
Tazama Bwana Mtume Muhammad anatoka Maka anakwenda Madina, alisoma tu Yasin wal Qur'anil Hakim, alishika gao la mchanga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana kushika gao la mchanga? Tutatoa maalumati hapo mbele. Kulikuwa na nini, energy gani zilizotumika pale? Kwa nini ile Yasin iliposomwa katika gao la mchanga, ili gao la mchanga lilikuwa ni kitu gani? Unajua mchanga unapokea umeme mkali sana, unajua hivyo.
Naam, naam, naam.
Sasa inshallah tutakuja kuyaona hayo biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, kipindi chetu hewani, kumbuka ni kwa nini mashehe wetu wa sasa wamepoteza nguvu za asili na namna gani wafanye ili tuweze kurejesha nguvu zetu za asili. Hichi ndio kipindi chako ambacho kinaendelea kwa sasa, na kumbuka kwamba tumetazama ni namna gani ambavyo tunaweza tukabaini nyumba ambayo imeshasibiwa na ile energy ambayo inaweza kuvuta matatizo na mabalaa. Tukaona kwamba watu kuamka wakiwa wamechoka sana, wana uchovu mkubwa, kadhalika mizozo baina wazazi kwa wazazi au watoto au wazazi kwa watoto, mambo yamekuwa ni mazito, kadhalika riziki zinakuwa ngumu. Haya ni mambo ambayo yanahusika kwa nyumba ambayo tayari imekwisha zongwa, imeshakumbwa kabisa na nishati hii ambayo inavuta matatizo. Tukaona kwamba jambo kubwa linatakiwa lifanyike hapa, ipatikane chumvi. Swali la msingi, je, chumvi ina nini? Tumeona kwamba chumvi hii inayo majambo adhimu, lakini majambo hayo bado ndo kwanza limesemwa tu, hatujaliingia ndani kuna kutazama, je, hapa patakuwa pana jambo gani ambalo linahusiana baina ya chumvi, baina ya Suratu Yasini na kisomo na nyumba yenyewe. Je, ni kila nyumba itakiwa isomewe Suratu Yasini au la, inabadilika kutokana na maeneo na nyumba yenyewe? Kadhalika, je, na jambo hili linafanyika kwa watu wa namna gani? Haya ni maswali ambayo natakiwa uwe nao, na hapa ndipo inapopatikana nguvu asli ambazo wazee wetu walikuwa Wakifanya na walikuwa wakiogopeka, wakihofiwa, lakini pia wakishindwa kudhuriwa kunako masala mazima ya uchawi, sijui mwizi, majambazi. Wote hawa walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazihofu sana nyumba za mashekhe. Lakini leo shekhe ana uwezo wa kubebwa Tanganyika jeki, anapelekwa kikakika shekhe.
Yani cha ajabu zaidi leo, sio ajabu kakuta mke wa shekhe anachukuliwa na muhuni tu barabarani na anaondoka.
Allahu Akbar.
Yani tumefika kugumu sana.
Jamani, tulipofikia ni pagumu sana, tulipofikia ni pagumu sana. Lazima mashehe tukubali kurudi tulipotoka. Kuna mahala tumekosea, lazima turudi kutafuta nguvu za asili. Haiwezekani mtu muhuni muhuni tu yani anaamua mke wako anapita naye, haisitoshe watoto wako wanakutana na wale wavuta bangi waliochakaa kabisa kabisa, ndio tunaona kuwa ndio sehemu yao. Mambo hayawezekani haya, ni mambo ambayo lazima ifike mahala mashehe tuzinduke. Mtu akiwa hajui anatoa jina baya, shirki, kufuru, bidaa. Hii haya ndio majina ambayo yametengenezwa kwa lengo la kutudhuru na kutuharibia nguvu zetu za asili. Ndugu yangu, kipindi hichi ni adhimu sana kwa ajili yetu, ili tuweze kuzinduka, tutoke tulipo sasa, turudi kule tulipopaacha, kwenye madini mazito mazito, madini ambayo yana matokeo ya haraka zaidi, papo kwa hapo, kwa action zake. Hili sio jambo la kawaida. Angalia, mgonjwa amepakawa chumvi tu, chumvi haikuwa chumvi tu, kulikuwa na mambo yaliyoendelea pale. Nini kipindi kijacho hapa kuna matamu mazuri kabisa yanakuja, na kipindi hichi bila shaka utakwenda kuzinduka, na itoshi kuzinduka, utaweza kuona namna gani unaweza kujifanyia mwenyewe, na ukishindwa, bila shaka mtaratibu uko pale pale, unaweza kufanyiwa kama namna unavyotaka, isipokuwa utagharamika, gharama hautaikwepa. Huo ndio ukweli wa mambo namna ulivyo. Mimi nikualike tu na nikuage, nikwambie kipindi chetu hichi tayari kimeanza rasmi, na bila shaka kitaendelea kuangalia mambo mbalimbali, namna gani tunaweza kurudisha nguvu zetu za asili na vipi tunaweza sasa tukawatia adabu hawa watu wasiokuwa na heshima, nidhamu na adabu na mashehe zetu, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kuvuna faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.